Kozi inachangamka kwa sababu tunataka tumalize, bado kuna vitu vingi hatujavijua kwenye ulimwengu wa kompyuta, hivyo tuchangamke na sisi ili tumalize mapema, tuangalie vitu vingine. Watu wanataka kutengeneza website, watu wanataka kutengeneza mitambo, maroboti, devices mbalimbali. Twende kwenye somo hili. Kama kawaida, leo tutachukua nini? Leo tutachukua namna gani naweza kuifanya programu yangu bila hivi vidude. Nataka niviondoshe hivi vya kukatia, sivihitaji, na settings zingine. Pia tunakumbushia test, tufanye test kwa sababu test inatufanya tuimarike, tusitegee kwenye test, kwa sababu unapotegea test unategea mustakabali wako wewe mwenyewe, kwa sababu usiku utapewa kazi utajikuta fikra huna, kwa sababu ulikuwa unategea test, kwa sababu test inaamsha akili yako na kufanya uwe na fikra nyingi. Kwa test inaisubiri, tumesema tengeneze program inaitwa NK, na inakuwa ni full screen, inaposhushwa ukubwa wake inakuwa ni mia ngapi? 500 kwa 400. Tuendelee. Mimi nitaandika include kama kawaida, tunaandika ili tuzoe. Kwa nitaandika gtk gtk.h, nadhani mpaka hiyo mpaka sasa hivi kodi ishaizoea. Twende kwenye kufungua main switch ni main function itakuwa ni int main, ila inakuwa na parameter, kwa hiyo itakuwa int argument c na character ambayo ni pointer argument v. Kisha tutatoka tumemaliza, hii ni array, kwa hiyo tumemaliza. Okay, tutafungua mabano na mwisho tutaandika return, bila shaka ni 0, na tukasema ili kodi zako zifanye kazi unatakiwa uandike ndani ya gtk init, gtk init ambayo inahitaji address ya argc, argument c na address ya argument v. Kati ya kodi hii na kodi ya mwisho ni gtk main ambayo hii ni ya loop inahusu GTK. Kodi zako natakiwa tuziweke wapi? Kodi inatakiwa zikae hapa kati. Okay. Tukasema kodi ya kufungua folder, kufungua kitu chochote, kama unataka labda button, windows na vitu mbalimbali, utatumia kodi inaitwa GTK widget. Widget. Hii ndio kodi ambayo inahusu kufungua vitu ndani ya program yako. Kwa nitaandika hapa jina nini? Tutaandika labda hii nini? Tutaandika window. Sasa hivi tutaandika window kawaida. Window maana yake nini? Ni program, utaita jina la program yako, kama ni window, kama ni application, kama nini, utaandika unavyohitaji. Okay. Baadaye utakuja utaelezea hii window ni nini. Kwa hiyo window itakuwa ni sasa GTK, kodi ya kufungua window inaitwa GTK window hivyo hivyo, kisha utaweka new. Kabla ya kila neno au baada ya kila neno kuna nini? Underscore. Kisha utaandika aina ya window unaitaka, ambapo kwa sisi hapa tunataka GTK nini? Window top level, ni GTK window top level. Kodi mpaka hapa imetimia na tayari window yetu tumetengeneza. Kisha tukasema ili uionyeshe hiyo window yako unatakiwa ufanyaje? Uandike kodi ya kuonesha window. Kodi ya kuonesha window inaitwa GTK widget show, kisha hapo utaandika jina la window iliyofungua. Kwa hapa sasa hivi ukiwasha window utaikuta inaonekana, lakini pia kuna kitu muhimu kuunganisha window yetu au programu yetu na system au computer. Tutatumia kodi inaitwa, tukasema tunatumia kodi inaitwa G, na hii kodi tuizoee kwa sababu hii kodi ndio ambayo tutaitumia hata kwenye kutengeneza action. Ndio nini? Yaani mfano nimeweka button, nataka hii button nikibonyeza kitu fulani kitokee. Kwa nitatumia hii kodi ya G. G signal connect, kisha utaandika a connect nini? Hapa tunataka tuconnectie window yetu hii window. Window. Okay, leo tuongeza kitu, maelezo muhimu. Unapoambiwa sehemu utaandika jina la window yako, ambapo kwa hapa jina ndio, si ndio? Yaani kodi inahitaji jina, inahitaji parameter kama nne, inahitaji jina, inahitaji event na inahitaji callback na mwisho inahitaji kodi ya return. Sasa unapoambiwa uandike jina, kabla hujaandika jina lako lielezee, lifanyie casting. Casting ndio nini? Maana yake unaelezea hapa, unatakiwa hapa unataka kuconnect nini? Nataka ni connect window kwa kupitia kodi gani? Yani kupitia hiyo window iko wapi? Ipo kwenye GTK window. Kwa hapo utaandika Nataka ni connect window kupitia kodi ya GTK window, kisha utaweka kwenye mabano window yako. Hii inasaidia nini? Inasaidia kukuonyeshea error au jumbe ambazo huenda zikakutisha wakati unafanya compiling. Ukiandika hivi hutopata ujumbe wote ambao utakwambia oh, sijui kitu gani kimepungua, kitu gani hivi, sijui warning. Hakuna warning yoyote, utafanya compiling bila warning yoyote ukiandika hivi. Kwa kuanzia leo ukiambiwa andika jina, utaandika kwa mfumo huu. Ni GTK window, kisha utaweka jina la programu yako humu ndani. Kutokana kwa kitu kama ni button, GTK button, kisha utaweka button. Kama sijui nini, GTK kitu gani, kama ni widget, GTK widget, yani mfano wake. Nakupa mfano tu. Tutaona of course nini nakusudia huko mbele, lakini kwanza sasa hivi kodi za window zote ukiambiwa elezea window yako utaandika GTK window kisha utaweka ndani. Okay, kinachofuata nini? Kinachofuata ilikuwa ni event. Nini kiunganishwe? Iunganishwe event ya kukata. Ni inaitwa delete event underscore event. Kinachofuata hapo, baada hapo itakuja kodi ya kukata ambayo inatumika hapa, inaitwa GTK main quit. Main quit ya mwisho kabisa. GTK main quit, na mwisho ina return nini? Hatutaki return, hamna kitu ambacho kinatumwa, kwa maana itakuwa ni nil. Kodi yetu imeisha. Kitu kingine katika GTK main pia hapa tunaongeza kitu, kwa sababu umetumia G, G inatumia kodi inaitwa G callback, pia na yenyewe izoe G callback, yani call yako hii inayofanya hii function hapa itekelezwe ni hiyo G callback. Kwa ni vizuri kama utaiweka, kwa mwambie G callback kisha iweke hii function yako ndani ya mabano. Kwa inamaanisha G callback haite hii function ifanye kazi kwa muda huu. Zoea pia na hii code na pia tutaitumia. Kwa maana unaweza kutumia hivi bila ya hii callback, lakini zoea kwa sababu huenda si ukapata error nikakwambia ufanye hivyo ukapata tabu. Kama hujapata error unaweza kuandika kawaida, lakini tunaweka kama bakaa. Siku unaweza kukuta umepata error, hakikisha code unaitimiza. Code yake kamili iko hivi na hii pia code yake kamili iko hivi. Okay, tumemaliza. Kwa sasa hivi hapa nikiwasha program window itakuja na nikikata itatoa nini? Itatoa majibu. Angalia hapa tumeweka stick za nini hizi. Okay. Utakuta window imekuja na kama tutaikata utakuta imetuma nini? Imetuma signal huko. Yaani imetuma ishara kuonyesha kwamba hapa program imekatwa, ili system ijue kama program imekatwa. Kwa hiyo hii ya signal tutaweka mwisho kabisa, sababu ni ya kuunganisha. Tuiweke mwisho. Lakini pia kodi nyingine ambayo tutaweka mwisho ni ya show. Sio lazima ikae hapo juu, hapa kati tutaweka settings za window. Njoo tufanye setting nyingine. Tunataka tufanye setting gani? Tunataka tufanye setting ya kwanza hii window tunataka tuikatie, tuiondeshee hizi sehemu za kukata. Nitawasha hii window, tunataka tuikatie sehemu ya kuwashia. Yaani hii button isiwepo, hizi button hizi sizihitaji. Kuna kipindi inatokea unatengeneza program hutaki hivi vitu viwepo. Kwa tutakata. Ili kukata utaandika kodi ya GTK ni GTK window set. Set nini? Wanaita decorate. Yep. Set decorate. Utaandika jina la, kwa kama kawaida ukiambiwa andika jina la window yako maana yake utaandika nini? Utaandika GTK window, jina refu maana yake. GTK window, yani utafanya casting kisha utaandika window yako jina lake ndani kwa window. Hii inachukua parameter mbili. Parameter ya mwanzo ni jina na parameter ya pili ni boolean, yani maana yake yes au no. Kwa hapa ukimwambia yes, maana yake nikisema yes, nikiandika namba moja au true, yote moja tumesoma kwa true na nani, si ndio? Okay. Nikiandika true maana yake hivi hizi button ziwepo. Yaani sasa hivi nikiwasha utazikuta button zipo. Button zipo, umeona? Nimefanya true. Acha tuikuze nani pia iwe kubwa kidogo kabla ya hii, acha tuiwekee hii, tuambie default size. Tumesoma kuna kitu kwa default size, ndio? Okay, set default size, nitaambia default size. Default size ni kodi ya kuset size hii hapa. GTK window iwe ngapi? Iwe 500 kwa 400 kwa mfano.
Yeah, window imekuwa. Kwa nataka tuondoshe sasa hivi. Njoo tuondoshe. Okay, tunaondosha. Kwa maana yake ili kuondosha fanyaje? Mwambie false. Kwa utakuja hapa tuambie false. False maana yake hakuna. Run. Utakuta window imekuja haina nini? Haina hivyo vidude. Kwa maana hata kuishika huwezi, umeona? Huwezi kuicontrol. Kama advanced utatumia nini? Kama ingekuwa window peke yake ungetumia alt plus space. Nini alt space ili kuinani. Kwa hapo huwezi kuikata. Kwa ili ikata na kufanya nini hapo? Ikate hii kwa itakuwa umeikata. Okay, tumemaliza. Kwa hiyo moja, kodi ya kwanza. Kodi ya pili ni nini? Nataka nitengeneze au nijue nichukue title ya program yangu. Ili kuchukua title, utaandika kwanza title yako, kwa maana nitafungua title huku juu. Tech ya huko ni global, unaruhusiwa kutumia pia na unaruhusiwa kutumia ndani. Okay, mimi nitaandika hapa title, ambapo title hapa itakuwa ni char pointers, ndio. Nitaandika labda title au anwani au jina, tuandike jina itakuwa vizuri. Jina kimaanisha jina la app, tafunga. Hili jina la app, kodi ya kupata ile jina utaandika jina sawa sawa, window ni GTK window get title, kodi hapo. Kwa nini kinachohitajika humu ndani? Andika jina la window naikusudia, ambapo itakuwa ni GTK window kama tulivyokubaliana. Sasa hivi naandika kiurefu window, kisha utaandika jina lake, kwa itakuwa ni window. Upo eh? Kwa kodi hii inachukua title ya program. Kwa sasa hivi nikija nikiprint, naweza kuiprint. Andika printf ili uone, lazima andike printf. Kwa printf nini? Kama kawaida jina la app yako ni kwa mfano, kisha nitaambia asilimia s, kisha nitakuja hapa nitamwekea hiyo jina, tavuta jina printf ya kawaida. Kwa sababu ukirun hii program utakuta imechukua jina la program. Kwa program yetu hapa imerun, acha tuoneshe zile ndude ili tuone vizuri, sababu hatuwezi kuona. Nitamwambia hii iwe true, kwa nitawekea 1 kiufupi. Tuirun tena, utakuta nikipeleka pembeni utakuta kanambia nini? Jina la app yako ni nil. Inamaanisha sisi hatuja set title mpaka hivi sasa. Njoo tu set title. Kwa title kwa title tumesoma kuna kitu kinaitwa GTK window set title. Inachukua parameter mbili, ya mwanzo jina lake, kwa utaandika GTK window window, kisha nitamwambia jina reset liwe kwa mfano nk app, nitaambia run. Utakuta kaandika jina la app yako ni nk app na hapa imeandikwa nk app. Okay, tumemaliza hiyo. Okay, tuchukue kodi ya mwisho. Kodi ya mwisho itakuwa nataka nijue size ya program yangu, yani ni size gani. Nataka nichukue ile size kwa sababu naweza nikamwambia ikiwa size sasa kadhaa fanya kitu kadhaa, ikiwa size sawa sawa kadhaa fanya kitu kadhaa. Kwa mfano kuna baadhi ya program ukiziminimize anakuambia no, huwezi kufanya kitu, lazima umaximize. Na kuna zingine ukimaximize anakuambia no, huruhusiwi kufanya maximize. Kwa mfano, kwa nataka na mimi nifikie level hiyo. Kwa ili ufikie level hiyo lazima kwanza ujue size ya upate size ya program yako. Kwa njoo tuipate. Of course sio kupitia hapa, kupata kupitia code. Unapataje? Mwambie GTK, code ni hiyo hiyo GTK window get, inakuwa sio set, inakuwa ni get. Get nini? Inaitwa get size. Get size. Hiyo get size. Jina la window hapa nini? Ni GTK window window. Tunataka atupe size ya window yetu. Kwa ili uone size yake, maana lazima uandike, ufungue int nani hapo. Kwa nitaandika hapa int nini? Nitaandika labda int itakuwa ni vitu viwili, kuna upana na kuna urefu. Kwa maana hapa kuna parameter zaidi ya moja. Kodi ya kwanza utaweka location ya upana, Hapa nitaandika at upana, kisha location ya urefu, at urefu. Kwa maana imechukua parameter tatu, si ndio? Jina, upana na urefu. Lakini kwenye upana imechukua address. Okay, njoo tu print ili tuone, lazima print kama kawaida. Kwa nitaambia printf, madam code ya printf ni ya kila mtu ameizoea, nita copy paste. Nitamwambia upana ni itakuwa d, kisha na urefu ni pia nayo itakuwa nini? Asilimia d. Kwa hapa nitaita nini? Nitaita upana kisha nitaita urefu. Kodi imeisha. Kwa sasa hivi nikiwasha hii program itaniambia upana wa program yangu na urefu wake. Ananiambia gtk get size window upana urefu. Hapa tumeandika window ni window. Itaniambia jina la app yako ni nk app na upana ni 500 na urefu ni 400. Umeona? Upana 500, urefu ni 400. Maana kutoka huku ni 500, kushuka chini ni 400. Nadhani nimeandika kinyume, si ndio? Kwa sababu inaonekana chini ni kurefu zaidi kuliko upana ni 500 na kushuka chini zinafanana kiasi fulani kutokana na 400 sio nyingi sana. Acha tuweke 700 ili tuone. Tutaambia hapa 700. Alafu hii tumwambia tuwekee hiyo hiyo. Yeah, kwa ananiambia upana ni 700 na urefu ni 400. Kwa maana inaweza kukashiria kama upana umekuwa 700 na urefu 400 fanya hivi. Kama upana ni 1000 urefu kadha fanya hivi. Huko. Tunarudia fanya mazoezi, tufanye mazoezi kwa sababu kodi zimeanza kuchanganya, si ndio? Si ngumu lakini huenda zikatuchanganya kama tujafanya mazoezi. Kwa kodi mpya ambayo tumeongeza hapa ni ngumu, ambayo tumeongeza ni ya size. Itachukua jina, pia itachukua address ya upana na itachukua address ya urefu. Tuende kwenye test. Test mpya hii hapa. Tengeneza program ambayo ikiwaka user wa kawaida atakuwa hana uwezo wa kutumia kompyuta yake, yani itamzuia kuingia ndani ya kompyuta yake. Tengeneza program ambayo ikiwaka user wa kawaida atashindwa kuingia ndani ya kompyuta yake. Tukutane somo lijalo. Asanteni.